Mambo vipi, mambo vipi, karibu tena, tunakutana ndani ya taarifa.com. Ishagero Piri Isaac a Mama Ninja, na hii hapa ni Eyes Info Test. As usual, as you know, hii ni Rocco package ya dunia. Na leo bana nitakuhadisia vitu japo watu wanakuwa wana maswali sana kuhusiana na vitu ambavyo navihadisia, lakini acha niendelee kuwapa tu maswali, siku nitawapa. Unaijua Ghost Radio wewe? Ghost Radio unaijua? Radio UVB 76 ni stesheni ya redio iliyoanza kusikika ikitoa sauti za ajabu huko Urusi tangu mwaka 1973 mpaka leo bado zinasikika. Serikali bado inaendelea kufanya uchunguzi mpaka leo hii. Inaelezwa kuwa ni redio kutoka kuzimu, watu wanavyosema hivyo. Yaani wanasema inatoka kuzimu sababu lugha ambazo zinaongelewa hazieleweki kabisa. UVB 76 hii ni jina ambalo sauti zenyewe zinazosikika humo pia hulitaja au inaitwa The Buzz. Hili ni jina ambalo wasikilizaji waliipatia redio hii. Inasikika kupitia masafa ya AM katika frequency za 4625 kHz na 4810. Ni redio ya ajabu, wengi wanahisi inatoka kuzimu. Kwa mara ya kwanza kabisa ilisikika ikitoa sauti mwaka 1973 nchini Urusi, mtu akitoa maelezo fulani kwa lugha ya Kirusi. Zilianza kwanza kwa kubipu, yani pip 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 pip, alafu baadaye ikafuatiwa na sauti ya mtu ikisoma ujumbe fulani kwa Kirusi. Mara nyingi husikika mazungumzo ya watu kwa lugha za ajabu kama kuna shughuli zinaendelea huko, yani kuna watu pembeni wao wanasema kama vile wanaongea, like kama kuna shughuli zinaendelea. Radio hii inatoa jumbe hizo kwa machale sana, lazima huo unaisikiliza dakika zote ndipo utabahatika kukutana na jumbe hizo. Imekuwa ikitoa tangu mwaka 1973 mpaka leo hii. Mara ya mwisho zimesikika mwaka jana 2019. Uchunguzi mwingi umefanywa na serikali ya Urusi, lakini hakuna chochote kilichojulikana kuhusu redio hii hadi leo hapa na hapa duniani haipo. Mfano, Disemba 24 mwaka 1997 kuna sauti ya kike ilisikika ikisoma ujumbe wa maneno na namba. Yani ilikuwa ni hivi: UVB 76, alafu akasema ya UVB 76, alafu akasema 180 08 Bromal 76 27 99 14 Boris Roman Olga Milkhal Anna Larissa 74279914. Baada ya jumbe hii kumalizika, ikaendelea ile sauti ya kubip pip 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 pip. Novemba 3, 2001 kuna ujumbe ulisikika ukisomwa kwa lugha ya Kirasha pia. Ilisomwa kwa lugha ya Kirasha, sasa nakupa lugha ya Kiswahili. Inasema mimi ni 143, sijapokea kutoka kwenye chumba vya vifaa na vifaa vya umeme kinachobadilisha umeme wa DC kwenda AC. Unaona mambo hayo. Novemba 11, 2010 sauti ya mwanamke ilisikika ikizungumza kwa Kirasha pia. Kasema afisa wa kituo Uspenkiara imepokea simu ya jaribio kutoka kwa Nesda. Umeelewa? Februari 7 pia mwaka 2019 pia kuna sauti ilisikika ikitoa ujumbe wa maneno ya ajabu. Hizi ni baadhi tu ya hizo nyingi sana na nyingine hazieleweki. Redio hii inaendelea kurekodiwa na jeshi la Urusi kwa saa 24 hadi leo. Je, ni ujumbe gani wa siri unapelekwa kwa Urusi? Kutoka wapi? Yaani unatoka wapi? Toka mwaka 1973 hakuna majibu hadi leo. Na kuna wale wataalamu ambao wanaweza kukalkulate kutoka kwenye namba kuja kwenye maneno as we know. Kwa anaweza akaunganisha hizi namba akapata maneno halisi kwamba huyu alikuwa anasema nini. Ndio hivyo bana, hiyo ndo tunaita Ghost Radio. Sasa tukiachana mambo ya Ghost Radio, kitabu hiki kinaelezwa kuwa ndiyo Biblia ya Shetani. Kinaitwa Codex Gigas. Uzito wake tu unafikia kilogramu 74. Mwandishi alitoa sadaka roho yake kwa shetani na akakiandika chote ndani ya siku moja tu. Usiku alitaka dunia imwabudu shetani, ila mpango wao ukafeli. Hiki ni kitabu kiliandikwa katika miaka ya mwanzo ya karne ya 13 na monk mmoja aliyekuwa anaitwa Herman the Recluse kutoka Bohemia, Jamhuri ya Czech. Huyu alikuwa ni mtu mwenye imani kali sana wa dini iliyokuwa inaitwa Benedictines au Black Monks. Dini hii ilikuwepo zamani sana, miaka ya 1400 iliyopita. Dini hii ilianzishwa na Mtakatifu Benedict aliyefukuzwa na dhehebu lake la Roma Catholic mwaka 529, ndipo akaamua kuanzisha dini yake hii ya kishetani ili kulimaliza dhehebu lake la awali la Roman Catholic. Walitaka kuifanya dunia yote imtukuze shetani, ila mpango wao huu ukakwama. Kauli mbiu yao ilikuwa ni pray and work. Biblia hii ya shetani iliandikwa kwa lugha ya Kilatini na ina maagano mawili, Agano la Kale na Agano Jipya, kama ilivyo katika Biblia ya kawaida. Tofauti ni kwamba hii Biblia ya kishetani, Devil's Bible, ndani yake kuna maandishi ya ajabu na michoro ya kutisha na kurasa zenye maombi maalum kwa shetani. Kiomba hutokea kweli. Biblia hii kubwa sana ina urefu wa sentimita 92, upana sentimita 50 na unene sentimita 22. Ina kurasa 320 na uzito wake unafikia kilogramu 74.8. Kwa mujibu wa vitabu vya historia, karatasi za kitabu hiki zimetengenezwa kwa ngozi. Vilitumika vipande 310 vya ngozi iliyochunwa kutoka kwa nyani 160. Karatasi hizi za ngozi zinaitwa vellum paper. Inaelezwa kuwa ndani humo kuna kurasa 10 zilizoondolewa na sababu ya kuondolewa kuwa zilikuwa na maandishi yaliyokuwa na maombi kwa shetani. Baada ya maandishi yalikuwa ni bold kwa rangi nyekundu, damu, yani yalikolezwa, blue, njano na kijani na rangi ya dhahabu. Pia kuna kurasa 11 za mwanzoni kabisa ziliondolewa. Zilikuwa na maandishi yenye maagano yanayotiminika dhidi ya shetani. Kuna herufi 20, yani zilizokolezwa na wino kwa rangi ya blue na nyekundu, zinaelezwa kuwa herufi hizi zina maana fulani katika maombi ya kishetani. Katika kitabu hiki pia maneno mengi yamekorezwa kwa rangi nyekundu na kuna michoro mingi ya mazombi na mafuvu ya watu inayoashiria ushetani. Mamonki ni watu wenye imani kali sana, kwa kutumia maombi haya wanaweza hata kukaa hewani. Kitabu hiki kwa sasa kipo katika maktaba ya taifa ya Sweden. Hichi ni kitabu cha hatari sana. Acheri ni jina la roho ya kishetani iliyokuwa ikiishi katika maeneo ya milimani huko India miaka 1800. Ilikuwa usiku ukilala lazima umwage chumvi nje, la sivyo kuna vivuli vinakuja usiku kinakupa ugonjwa, unaugua, unakufa. Miaka 1800 huko India kulizuka taharuki kubwa, watu walikuwa wanaugua magonjwa ya ajabu na kufa. Kulikuwa na roho ya kishetani inaitwa Acheri, ndio ilikuwa ikiwarushia watu magonjwa haya. Ilikuwa unafuatwa na roho hii ukiwa umelala nyumbani kwako usiku, unatupia ugonjwa huu, unaugua na unakufa. Ilikuwa inaelezwa pia ukipita tu katika maeneo ya milima unakutana na mzimu huu, hasa nyakati za usiku, basi lazima uumwe hadi ufe kabisa. Mara nyingi pia ulikuwa ikifika usiku mzimu unaanza kuzurura katika makazi ya watu na kuwatupia magonjwa haya. Watu wanaamka wanaumwa na baadaye wanakufa. Inaelezwa kuwa mzimu huu ulikuwa ukiwapenda sana wazee na watoto. Chanzo cha kutokea mzimu huu ni mtoto wa kike wakati ya miaka 6 mpaka 10 aliaminika kuwa aliuawa kikatili katika maeneo ya milima hiyo, na ndipo baadaye mzimu wake ukaanza kuleta kiama hicho. Njia pekee iliyokuwepo ya kuzuia maajabu haya, hata ukipita maeneo ya milima huko au hata kama mzimu unakutembelea usiku, ilikuwa ni kuvaa kipande cha kitambaa chekundu shingoni. Hapo ndipo iliaminika kuwa unaweza kupita ukalala au ukalala salama kabisa na usipate magonjwa yoyote. Watu wengi walikuwa wakiishi katika maeneo haya ya milima hiyo walikuwa wakilalamika kuona kimvuli kinatembea usiku au hata kuhisi kama mtu anatembea huku mtembeaji akiwa haonekani. Inaaminika kuwa kimvuli hicho ndicho kilikuwa kikitembea na kuwatupia magonjwa watoto wadogo. Na baadaye, mbali na kuvaa kitambaa chekundu shingoni kabla hujalala, njia nyingine ya kuzuia kufikiwa na kimvuli hicho cha ajabu ilikuwa ni kuzunguka unamwaga chumvi nje ya nyumba yako kabla hujaingia kulala. Hizi ndizo zilikuwa zinaelezwa kuwa zilikuwa ndio njia za kuzuia kimvuli cha Acheri kuweza kuwafikia watu nyakati hizo za usiku. Kuisha. Inaeleza kuwa jina la mzimu huu Acheri lilikuwa likitajwa sana katika mila za kale za watu wa jamii ya Kihindu kutoka India.